Mimi hata swala hili hapo mimi hata sijalifahamu.
Cha neno au sehemu ya neno ambayo
Kwa hiyo mimi nasoma, ukiona nakosea utanikosoa.
mfano kwenye
Mwandishi aliyekipanda kitabu cha jina lake Kilimo Chetu, kiliokuwa na maana ya matatizo na madhara yatakayo na mahusiano na kijinsia kwa watoto ambao sababu yake kuu ni kukosa elimu ya kijinsia.
ndo pale tunaposema ehe, ngei inabadilika pale sasa,
Jina limesadifu vyema maudhui ya kitabu hiki kilio kama matatizo katika tamthilia hii vimejitokeza vifuatavyo.
inatumika pale kwenye process. Sasa hivi nishafahamu, nishaelewa mimi na uambishaji
Kilimo cha mbona kichwa kinaniuma?
Linalochumbiwa kwenye mzizi wa neno linalotokana na nishafahamu hapo sasa hivi.
Ndio.
Sasa tunakuja na mofimu anapika. Zeana, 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 umefanya nini tena shoga yetu? Zeana, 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 mbona tufanya hivyo Zeana? Zeana, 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 sasa hivi ulikuwa mzima, umefanya nini tena? Umekuwa na jini au? Kwani wewe nani hasa? Kwani wewe nani? Zeana, Zeana, mbona uko hivyo Zeana? Zeana, Zeana.
Wanafunzi, haya, kimetokea nini tena? Inabidi hii tatizo bado limekuwa changamoto kwake, kwa sababu juzi limejitokeza na leo hali hii. Hebu Mwajuma, Ashura na wenzako mshukeni, mpelekeni staff room. Msaidieni, msaidieni. Halo,
Halo,
habari ya saizi?
habari nzuri.
Natumai naongea na mzee Kunguni.
Ndio mzee Kunguni, ndio.
Ni babake na Zeana.
Ndio babake Zeana. Sikujua nani mwenzangu.
Mimi ni mwalimu hapa skuli hapa.
Na mwalimu wa skuli wa Zeana.
Ndio.
Na mwalimu na.
Kuna tatizo kidogo limejitokeza hapa kwa mtoto wako Zeana, kwa hiyo ilikuwa tunakuomba kidogo ufike hapa skuli.
Kwema lakini mwalimu.
Kwema kabisa, ala usio na hofu.
Nakuja mwalimu sasa hivi nakuja.
Basi sawa.
Asante.
Habari mzee.
Njema mzee.
Kwa mahali vipi?
Vipi hali bwana?
Nashukuru, habari za majukumu.
Njema. Mzee vipi jambo?
Ndio kama unavyoniona baba.
Mwalimu, hii hali bwana ishakuwa ngumu. Kwa sababu akaa nyumbani huyu hali kama hivyo. Akaja shule hali kama hivyo.
Usisikitike sana mzee wangu. Ndio maisha yalivyo ya kibinadamu. Isipokuwa we leo ondoka naye kwa ajili ya kujisikilizia, hali ikiwa nzuri atarudi shule.
Mwalimu, nashukuru sana.
Naam. Sasa hakuna tatizo.
Twende mwanangu.
Jana kwa hiyo nenda kwamba utajisikia vizuri unaweza kuja shule. Sawa.
Asante.
Sawa, hakuna tatizo.
Haya.
Sawa.
Shogangu.
Kuna nini tena shoga? Hushi na mepya we.
Mwenzangu kuno kwenda sika salama.
Uko nasi pia salama huko. Kwa nini ukasema hivyo?
Huyo bake zena sika si mchawi.
Mchawi.
Maana shogangu alivyokuja skuli wangu sika hata kumtoa mwana kikoa.
Lakini hapo hapo nimefikiria. Kweli maana darasani anapata ni division 1. Leo hii maradhi haya, kesho hii maradhi haya. Wewe hujagundua sasa, hujakuwa na vitu kwenye kichwa chako sasa?
Mara ugonjwa tu kwamba
Ugonjwa si ugonjwa shoga yangu, anataka mtoe kikoo. Nikikosea kile kimekaa hivyo hujadhania sasa.
hata kama nikijua lakini sija kumuona.
Lakini naogopa ujue.
Mimi mwenyewe na hadi sana naogopa, mtenzetu.
Kweli? Haya, potezea tu.
Mwalimu bwana, kama nilivyokuambia hali mpaka sasa hivi bado inaenda vile vile.
Nakigue pole mzee wangu kwa sababu hali ya maisha jinsi ilivyo. Ila ningekuuliza kitu kimoja. Ushaanza kumhangaikia katika hizi tiba za jadi?
Mwalimu, kusema kweli masuala ya tiba bado sijampeleka sehemu mpaka sasa hivi.
Na ningekushauri kwanza ukaenda kwa hizi tiba za jadi hizi kwanza. Hii hali kadri siku zikienda na bado inaendelea. Na ukilinganisha hata kama matokeo yake sasa hivi yamebadilika, alikuwa anapata mwanzo na sasa hivi yamebadilika. Ziana ilikuwa kwenye wanafunzi bora, tano bora za wanafunzi ambao wanategemea skuli.
Ndio.
Lakini sasa matokeo yake yamebadilika toka kwanza hii hali. Mimi ningekushauri kitu kimoja, ungeenda kumwangalia katika hizi tiba za jadi.
Hiki cha mwalimu unaweza kaa pengine ni kweli, kwa sababu si binadamu hatokea ni mema.
Ndio. Dakta.
Na ukiangalia haya maradhi ya Ziana, sisi kwenye familia yetu hamna.
Ndio. Hapo sasa.
Toka uhai babu yake, bibi yake na sisi wazazi wake hatujai kugua maradhi hayo. Mwalimu, nashukuru kwa kunizindua.
Si sawa mzee wangu.
Na nitafanya hivi tukijaliwa inshallah.
Hilo hakuna tatizo hilo. Na ungefanya haraka haraka iwezekanavyo kwa sababu wiki inayokuja tunatarajia kufanya mitihani.
Jaliwa?
Ndio.
Nitaharakiza hilo jambo.
Basi sawa, hakuna tatizo mzee wangu.
Asante sana.
Kwa hiyo sisi hatuna ukaaji sana hapa, tunakuja kukuona. Kwa hiyo tunakuomba tuende.
Basi haya sawa, mimi nataka safari njema.
Basi sasa hakuna shida.
Haya. Kwa karibu sana.
Haya wanafunzi wangu, hamjamaliza kusalimiana tu huko? Basi tuanze tuni. Kwa hiyo tujalia sana eh? Haya sawa. Haya.
Ziana. Hivi kwa nini unashindwa kutumia dawa? Hivi mimi ni mpumbavu? Kwamba ninatumia pesa zangu kila siku kwa ushirikiano wa kutafuta dawa. Leo hii HDC bado dawa hutumii. Dawa tokea juzi zipo ndani ya chungu vile vile.
Dawa chungu.
Baba chungu. Wewe. Natumia pesa zangu kwa sababu ya maradhi yako. Niko kwamba nini mimi? Ziana.